Moja kwa moja kutoka katika mkahawa wa Trades Gardens. Na mtazamaji, babake mshukiwa anayedaiwa kushirikiana na mhubiri Paul Mackenzie katika matendo ya dhehebu la itikadi kali huko Shakahola, kaunti ya Kilifi, ameomba msamaha kwa serikali na familia zilizoathirika. Aidha, anasema kuwa mtoto wake alikuwa ni mwenye mienendo myema kabla ya kuungana na kanisa hilo la Mackenzie huko Malindi. Tumpate mwanahabari wetu Martin Mwangi na taarifa hiyo kwa kina.
Ni katika kijiji cha Shirombe, eneo bunge la Butere, kaunti ya Kakamega, ambapo tunapata familia ya mzee Cleophas Atanda Lihoya. Mzee huyu mwenye umri wa miaka 79 ndiye babake mmoja wa washukiwa waliokamatwa siku ya Jumatatu kwa madai ya kuhusishwa na matendo ya kusikitisha katika eneo la Shakahola, kaunti ya Kilifi. Mzee Atanda anasema kuwa mtoto wake ambaye kwa jina la kubatizwa ni Zablon Atanda alikuwa kijana mzuri kabla ya kuacha kanisa lake la nyumbani na kujiunga na kanisa la Mackenzie huko Malindi mwaka wa 2016.
Hakuwa mtoto yule mkora ama mang'aa ama mnywaji wa pombe ama let me say mtu tu sawa. Ni mtu kijana nilikuwa napenda, anapenda dini.
Hata hivyo, anasema kuwa mienendo yake ilianza kubadilika pale alipomtahadharisha mkewe dhidi ya kuwapeleka watoto hospitalini na kuwazuia kwenda shuleni akidai kuwa ni mtindo ya ibilisi.
Mtoto mmoja huyu alikuwa anakunywa chai ikamwagika kwa hapa, alichomeka akaungua. Sasa kuchomeka, nilimpeleka hospitali. Ndugu yake akaniletea dawa ya kuweka hapo ya moto. Akasema, niliambia wewe sitaki hii vitu kuona hapa ya kuweka madawa hapa.
Kutokana na imani yake ya kidini, babake anasema kuwa Zablon hakumtembelea kaka yake aliyelazwa hospitalini hadi kuaga dunia na kuzikwa.
Naomba msamaha kwa wale wazazi wenye kupoteza watu yao. Naomba msamaha kwa serikali, wasamehe huyu Zablon.
Martin Mwangi, NTV.
Na mtazamaji, hayo yakijiri.